10:38. Andika Waebrania 10:38. Alafu andika neno moja kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Amen. Waebrania 10:38.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
Ndio. Akisitasita. Akisitasita. Akisitasita, roho yake Mungu haitakuwa na amani na yeye. Endelea.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao.
Rudia tena.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
Rudia mstari wa kwanza, 38.
Mstari wa 38.
Ndio.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
Ndio. Ndio. Akisitasita, roho ya Mungu haitakuwa na furaha na yeye. Unaweza kuandika maneno haya leo, naomba uiandike, atakusaidia. Leo nimekuja na leo nataka nikufundishe kidogo. Kitu cha kwanza, imani haikusaidii kuomba na kupona magonjwa. Andika maneno hayo. Leo nataka uandike, kama unaweza kuandika, andika. Leo nataka nikufundishe hili jambo, halafu nikutoe hapo ulipo. Moyo wako najua umekuja kwa ajili ya mahitaji fulani. Nitahakikisha mahitaji hayo ambayo yamebeba moyo wako, Mungu anakwenda kuyasikia. Sema amina tena. Lakini pasipo imani huwezi kunielewa. Hata kama nitaomba watu watapona, huwezi kuelewa chochote. Kama ndani mwako, ndani ya roho yako kuna hali ya kusitasita, Mungu hawezi kuwa na furaha na imani yako. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Pakiwapo na hali ya msito, kusitasita, Mungu anaweza kuondoa furaha yake juu yako. Sema amen. Andika maneno haya. Andika namba 1. Sijawahi kuwafundisha hivi, leo nataka niwafundishe hivi leo tu. Alafu mkipenda hii hali nitakuwa nawafundisha pia. Imani haikusaidii kuomba na kupona magonjwa au kupokea vitu vya kimungu tu. Imani inakusaidia wewe kusimama imara mbele za Mungu bila kuyumba. Sifa za imani, kazi za imani. Imani haikusaidii kupona tu magonjwa, haikusaidii tu kupata fedha, lakini imani inaweza kukufanya wewe ukawa imara hata mbele za Mungu. Sema amina kubwa nisikie tena. Na ukiwa imara mbele za Mungu, Mungu anasikia furaha juu yako. Wengi wetu tuna imani za kupona magonjwa tu. Kila mtu hapa na imani Mungu, Mungu na, yani kuna watu wana imani hapa za kuomba kupona magonjwa, kupata biashara, lakini hawana imani za kusimama imara mbele za nani? Asante, sema amina tena nisikie. Amina kama ile pale dada. Kuna vitu watu tunafeli. Wengi wetu tunaomba Mungu, tupe magari, tupe majumba, tupe fedha, tupe nyumba nzuri, lakini sijawahi kuona mtu anaomba, Baba, nipe imani ya kusimama mbele zako, niwe imara, nikujue wewe, nisitetereke, hata jaribu ikitokea isiguse roho yangu. Sema amina tena nione mahali hapo.
Feli, hatufikii mahali panapotakiwa. Sema amina kubwa nisikie tena. Wengi imani zetu, kanisa letu lote hapa, kila mmoja na imani kusema naomba Mungu, najua nitapona magonjwa, na imani nitapona kansa, na imani nitapata mke mwema, na imani nitapata pesa nyingi, na imani sitakufa bali nitaishi. Wengi imani zetu ni hizo. Tusijue kwamba katika maombi haya ya imani, watu wengi hatuwezi kuomba kumwambia Mungu naomba niwe imara mbele zako bila kuyumba. Wengi hatuombi ombi hilo. Ndio maana kuna mambo yanatufuata na tunachoka kabla hatujapona. Lakini kuna maombi ukimwambia Mungu, nataka niwe imara mbele zako, hata kama kuna majaribu yatakuja, nataka niwe imara, nataka niwe imara. Nikiwa imara mbele zako, ninaamini shida itaondoka. Ndugu yangu anayepotea, ninajua atarejea. Sema amina kubwa nisikie tena. Jambo hilo naomba uliweke kichwani kwako. Kila mmoja hapa ana maombi yake. Ninapiga wachawi wa Mlandizi wote, ninapiga wachawi wa kaskazini, ninawanyonga katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Namba mbili. Namba mbili. Imani ni kuwa na hakika ya pale ulipokuwa ni sahihi. Kuna watu mko hapa lakini akili zingine zinawaambia hapa sio sahihi. Hebu sema ehe. Imani ni kuwa na hakika, ni kuwa na hakika ya pale ulipokuwa ni nini. Unapokuwa mito ya baraka hapa, lazima uwe na uhakika ya kwamba mahali hapa ni sahihi kwa ajili ya uponyaji wa maisha yangu yote, kwa ajili ya familia yangu yote, kwa ajili ya kuonewa kwangu pote. Ninajua kama nilionewa, lakini sitaendelea kuonewa tena. Unakuwa na uhakika na ile madhabahu unayoiabudu wewe. Sema amina kubwa nisikie tena. Kuanzia leo pokea, uwe na uhakika ndani ya moyo wako wa kuamini mahali hapa lazima ndipo patainua maisha yako yote. Mtikise jirani yako, mwambie uwe na uhakika na hii madhabahu iliyopo. Yaani unakuwa na uhakika ya hii madhabahu, kwamba hii madhabahu na uhakika nayo. Hii madhabahu imebeba maisha yangu. Hii madhabahu imebeba fursa zangu. Hii madhabahu imebeba imani yangu. Hii madhabahu imebeba uponyaji wangu. Unakuwa na uhakika wa kupokea miujiza yako, kupokea majibu yako. Hiyo shangwe sio ya hapa mahali hapa. Nataka shangwe ya watu wa imani, watu wanaoamini madhabahu ya mito ya baraka, ya kwamba lazima iwaponye, ya kwamba lazima wafanikiwe, ya kwamba lazima waendelee. Nataka kuona makofi na vigelegele. Namba tatu, sema namba tatu. Mtu yeyote ambaye anaishi kwa mashaka ndani ya imani yake kweli huangukia mikononi mwa wanyang'anyi.
Unaishi kwa mashaka, Mungu amesema atakuchukia, atakuona furaha yake haitakuwa kwako. Unaishi kwa mashaka mashaka. Unaishi kwa nini? Yeyote anaishi kwa mashaka mashaka siku zote huwa anaangukia sehemu mbaya. Aidha anaangukia kwa waganga wa kienyeji, aidha anaangukia kwenye mizimu, aidha anaangukia kwenye kundi la wanafiki wakubwa. Sema amina. Mashaka, yaani unakuwa na mashaka, watu wanapona, unabaki kuuliza hivi ni kweli amepona? Mbona sielewi? Hivi HIV imeondoka kweli au ni mkwao? Mbona kama ni uongo? Mbona mbona yule bwana, kuna mtu namfahamu yuko hapa, mbona hajapona? Mbona kama sielewi? Mbona hebu mpaka na mimi nipone ndio niamini. Hayo ni mashaka. Wewe uliye na mashaka utaangukia kwenye mikono ya wachawi na watu wabaya. Lakini wewe usiyekuwa na mashaka, baraka za Mungu zitakuwa juu yako, uponyaji utakuwa juu yako, maendeleo yatakuwa juu yako, utaishi kwa imani ya Bwana. Sema amina kubwa tena. Wenye mashaka wengi ndani ya mioyo yao huwa hawawezi kufanikiwa. Sema amen. Na ukiona umekuwa ni mvivu wa ibada ya maombi, elewa kuna mashaka ndani ya moyo wako yameingia. Sema amen. Sema amen. Wakati mimi naokolewa na kutoka kwenye dini yangu ya Kiislamu, niliambiwa mchungaji yule anayeombea pale mbele amechimba shimo kubwa sana, na nikaambiwa anafuga nyoka kubwa yenye vichwa sita. Lakini wanaoniambia wengine wanaenda kusali pale pale. Na kweli aliyeniokoa alikuwa anaomba, anafanya maombi mpaka ardhi inatikisika. Kadri inapozidi kuendelea katika maombi, naambiwa wewe humjui huyo mchungaji. Huyo mchungaji anatembea na joka kubwa, anafuga joka nyumbani kwake. Kanisani kwanza pale ukifika ukifunika macho kuna joka linakulamba miguu yote. Nikawa naogopa. Nikimwangalia mchungaji anaambiwa na joka, mbona ni wa kawaida? Lakini wale wanaongea wao wanakwenda kuabudu. Nikawa na mashaka. Nikawa naona wenzangu wanapona, mimi niko. Wakianza kuombewa wakaamka chini, mimi nakuwa naangalia ile nyoka inawalamba miguuni iko wapi? Sioni chochote. Mashaka. Mwisho wa siku mashaka akanijaa. Nikajikuta nimeenda kwa waganga. Wakanitengenezea mira yungu, wakachoma na pua yangu yote vu. Nikatoka kule ninakimbia mbio bila kulipa hela ya mganga wa kienyeji. Nimetoka kule mbio nikarudi pale pale nilipotoka kwenye lile kanisa, nikaendelea pale pale kwa imani. Nikamwambia Mungu, kama nikufia nitafia hapa hapa kwako, kama nikupona nitaponea hapa hapa. Baada ya wiki moja nikaona majibu ya maisha yangu, nikaona furaha ya maisha yangu, nikaona magonjwa yanaondoka yenyewe. Baada ya mashaka kuondoka ndani yangu, nikaona faida ya maombi ya mchungaji. Kipindi naendelea kuombewa pale na kuokoka moja kwa moja hapo kwa yule mganga, ikapiga radi, ikachoma yale maduku, tunasema maduku, yale manyumba ya msonge, ikayachoma, ikaenda ikamchukua yule mganga, ikamchoma mguu wote. Yani yule mganga akufa, ila ilimchoma mguu wote, sehemu zote, ubavu wote, akaungua moto. Amekaa siku mbili akakata na moto.
Inawezekana kuna wakati unachelewa kujibiwa kwa sababu ya mashaka ulionayo, hofu ulionayo. Inawezekana kuna mambo uliambiwa. Leo nimeenda ofisi fulani nikaambiwa, nabii, mimi najua umetoka Nigeria, hivi kumbe uko hapa. Yaani leo nimetoka kwenye ofisi fulani na yaani mtu ananipokea ananiambia hivi, upo Dar es Salaam hii, upo Visiga hii, mbona sio kumeenda Nigeria, umerudi kutoka Nigeria? Nikasema come on, Nigeria. Nikatulia. Alafu ananiambia ni mtu mkubwa kabisa. Ya maana watu wanaishi kwa kujua kwamba mimi nguvu naitumia naitoa wapi? Nigeria si nchi tu ya kawaida hapo. Yaani mtu anashindwa kuamini nguvu ya Mungu. Anaamini kuwa Nigeria ndio inaweza. Nilichokifanya pale nilipokuwa nimekaa, nikamwambia Mungu asante sana. Haya wanaoyafikiria kwao, mimi kwangu siyawazii hata kidogo. Nimesha kuamini wewe Bwana. Wewe ndiye unayetenda ndani yangu. Wewe ndiye unayefanya ndani yangu. Endelea kuwaogopesha, endelea kuwapa wasiwasi. Sema amina. Mtu yeyote anayekuwa na mashaka huangukia mikononi mwa nani? Hiyo nimemaliza. Kwa mfano, hebu sema kwa mfano. Nisikize vizuri hapa. Nisikize vizuri hapa. Kwa mfano, kilichotokea huko Kenya ni adhabu. Ni nini? Ni nini? Ni adhabu na ni funzo. Ni adhabu kwa ile nchi na ni funzo kwa ile nchi. Na kwa wewe unasikia ni funzo pia. Unajua nimeandika mambo mengi hapa mazito, yani ya kukaa ya kudumu. Ni funzo kwa wenye tabia ya kutangatanga, hawatulii. Upo kwa Nabii Chuma wiki mbili, wiki mbili uko mahali fulani. Uko kwa Nabii Chuma wiki moja, wiki inayofuata uko sehemu fulani. Upo kwa Nabii Chuma miezi miwili, mwezi unaofuata uko sehemu fulani. Hiyo iwe funzo kwako kwamba kutangatanga kunasababisha imani yako kupotea na kuna kufanya kuwa sugu wa matatizo. Yaani unakuwa ni bingwa wa matatizo. Sema amina kubwa tena. Sema amina kubwa tena. Unajua imebidi niandike haya maneno ili niyaongee na wewe upone. Sema amina kubwa nisikie tena. Kwa mfano, huyo mchungaji hakuwa na kanisa tangia mwaka 2017. Watu walimfuata vichakani ndipo akafa. Pengine waliziacha madhabahu za kweli wakakimbilia vichakani wakafia huko. Inawezekana waliziacha madhabahu. Ndio maana nimekuambia katika aya fulani hapa, imani ni kuwa na hakika ya pale ulipo kuwa ni sahihi. Sasa kuna watu wengine walihama kwenye makanisa yao, walihama, waliondoka kwenye madhabahu wanaoziamini, wakakimbilia vichakani kumfuata yule jamaa Mackenzie. Walipofika huko ndipo wakafa, wakauawa. Lakini inawezekana wangetulia pale walipo, Mungu angetokea pale pale. Sema amina kubwa nisikie tena. Namba 4, tulieni kwenye madhabahu ambayo imewekwa wazi mbele yenu. Imewekwa nini? Hii ni madhabahu iko wazi, hamna ujanja ujanja, hamna mambo mengi. Sema amina kubwa nisikie tena. Tulia mahali pamoja. Wewe unaamini kwa mganga, shauri yako, nenda.
Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Wewe unaamini hapa ni pa kufa na kupona, yaani hapa lazima niponee hapa. Kama ni Mungu atanikuta hapa, kama ni majibu atanikuta hapa, kama ni mchumba atanikuta hapa, kama ni kuinuliwa kazi nitainuliwa hapa, kama ni maendeleo nitayapatia hapa. Sema amina tena. Fanya kazi, mtangulize Mungu kwa imani. Fanya kazi, yamini madhabahu ya Mungu. Sema amina kubwa nisikie tena. Wangapi wananielewa ninayoyaongea hapa? Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amen kubwa. Naendelea mstari wa mwisho. Tulieni kwenye madhabahu ambayo imewekwa wazi mbele yenu. Nikisoma Zaburi ya 112 mstari wa 6. Soma Zaburi hiyo. Zaburi ya 112 mstari wa 6 hadi wa 7.
Zaburi ya 112 mstari wa 6.
Ndio.
Kwa maana hataondoshwa kamwe.
Rudia tena.
Kwa maana hataondoshwa kamwe.
Kwa maana hataondoshwa kamwe,
Mwenye haki atakumbukwa milele.
mwenye haki atakumbukwa milele,
Hataogopa habari mbaya.
hataogopa habari mbaya,
Moyo wake u imara
moyo wake u imara.
ukimtumainia Bwana.
Ongeza maiki vizuri, rudia tena kwa imani.
Amen. Kwa maana hataondoshwa kamwe.
Kwa maana hataondoshwa kamwe,
Mwenye haki atakumbukwa milele.
mwenye haki atakumbukwa milele,
Hataogopa habari mbaya.
hataogopa habari mbaya,
Moyo wake u imara ukimtumainia Bwana.
moyo wake u imara ukimtumainia Bwana. Endelea.
Moyo wake umethibitika,
Moyo wake umethibitika, hataogopa,
hataogopa, hata awaone watesi wake wameshindwa.
hata waone watesi wake wameshindwa.
Amekirimu.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya tena. Biblia ilichoandikwa hapa, mwenye haki hataondoshwa kamwe. Maana yake uliye na imani, unayemwamini Mungu, hakuna atakayeharibu maisha yako hata siku moja, hata kwa bahati mbaya. Hakuna atakayekusukuma ukaanguka chini. Hakuna atakayekaa kikao kikafanikiwa. Hakuna atakayekuongea vibaya akafanikiwa. Hakuna atakayepeleka picha yako kwa waganga wakaondoa roho yako. Mwenye haki hataondolewa tena. Sema ameni. Mwenye haki hataondoshwa kamwe. Maana ya mwenye haki ni mtu mwenye imani. Sio kwamba unaishi watu hawakutafuti wabaya. Unakuja kanisani lakini wabaya wanakutafuta. Tumeona si zaidi ya mara moja wabaya wanatoka kule wanapigwa upofu wanakuja mpaka hapa. Wabaya hawataacha kukutafuta, wanakutafuta wakuangushe, lakini kwa kuwa ni mtu mwenye haki, mwenye imani, hakuna atakayekuondoa hata siku moja. Hakuna atakayekuondoa, hakuna atakayekutoa, hakuna atakayeua familia yako, hakuna atakayefanikiwa kwa ajili ya kumaliza maisha yako. Sema amina kubwa tena. Mwenye haki hataondoshwa, hata waroge, hata wajichanje, hata wanyoe vipara, hata watembee uchi wa mnyama, hata waogee njia panda, bakora zitawakuta popote walipo. Hebu endelea kusoma. Soma. Ehe. Soma.
Kwa maana hataondoshwa kamwe.
Ndio.
Mwenye haki atakumbukwa milele.
Mwenye haki atakumbukwa milele.
Hataogopa habari mbaya.
Mwenye haki atakumbukwa. Jibu wote, mwenye haki atafanya nini? Sema amina kubwa nisikie tena. Kama ndugu walikusahau, hawajakukumbuka, Mungu anakwenda kukukumbuka maisha yako, anakwenda kukukumbuka mapito yako, anakwenda kukukumbuka maumivu yako. Hayo maumivu yataondolewa ndani yako, hayo maumivu ya afya yako yataondoka, hayo maumivu
Moyo wake u imara.
Mwenye haki hatapokea habari mbaya. Kuna watu wakipokea habari mbaya wanapata pressure, wanapoteza matumaini ya imani. Yaani wako watu hapa unawajenga imani, wanaimarika, lakini ikitokea taarifa mbaya, Musa tulia, acha kielele cha kijinga. Wako watu waliwahi kuwa na imani kubwa sana kwenye maisha yao, lakini katika maendeleo ya maisha yao wengine wamewahi kupokea taarifa mbaya mbaya. Nikisema mbaya ni mbaya kweli kweli, na kupitia taarifa mbaya wengi imani ziliharibika na wengi vifungo vilianzia hapo. Sana sana, kwa mfano, taarifa mbaya ni ipi? Kufiwa na mtu, aidha kufiwa na mume wako, kufiwa na mke wako, kufiwa na mtoto, kupata taarifa kufiwa na baba mzazi, taarifa kufiwa na mama. Mara nyingi watu wengi wakipokea taarifa kama hizo, imani zao huwa zinakufa. Taarifa inayoweza kumuumiza mtu ni kifo. Wengi maisha yao yameanza kuharibikia hapo baada ya kupokea taarifa kufiwa na mtoto wake, kufiwa na mume, kufiwa na mjomba. Wajomba hawaumi sana, kufiwa na shangazi hawaumi sana. Wako watu wa karibu anakufa pa, imani inaanza kuyumba. Oh, hivi kweli inawezekanaje? Imekuwaje? Kwa nini mapema hivyo? Kwa nini haraka hivyo? Kwa nini singekufa mimi? Kwa nini atangulie yeye? Kwa nini imekuwa hivyo? Unajikuta katika hali hiyo, ile haki uliyokuwa nayo ya imani inaanza kupotea. Lakini Biblia imesema mwenye haki hata kama akipokea taarifa mbaya anafanyaje?
Moyo wake u imara.
Moyo wake huwa imara. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba hakuna taarifa mbaya itakayotokea.